Uhali gani ndugu mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena. Napenda nikukaribishe tena kusikiliza sehemu ya 6 ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Kwa Nini Juliana. Bila kusahau mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Victor Dismas ambaye inapatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Simulizi hii inapatikana yote katika chaneli yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, usisite kuingia katika chaneli yetu hiyo ya Simulizi Arena na kubonyeza neno subscribe kwa ajili ya kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingine nyingi ambazo zikiwa zinatumwa katika chaneli yetu. Kabla hatujaendelea na sehemu hii ya 6, ningependa kidogo tujikumbushe katika sehemu ambayo iliyokuwa imepita. Tukikumbuka katika sehemu ambayo ilikuwa imepita, ilikuwa pale ambapo Julius alikuwa ameshaingia kanisani na alikuwa anamsubiri mke wake mtarajiwa ambaye ni nani? Ni Juliana. Lakini Julius kuna maneno alikuwa anazungumza baada ya baba padri kuingia pale kanisani. Alikuwa anazungumza maneno haya: ndoa ambayo alikuwa anaingia ilikuwa ni ndoa ya mashaka, yani ndoa yenye mateso, ndoa yenye kila aina ya manyanyaso. Hey Mungu, laiti kama angejua asingefunga ndoa hii. Naam, sasa tuendelee na sehemu hii ya 6 ili tuweze kujua ni kwa nini Julius alisema maneno hayo. Misa ilianza huku nikiwa makini sana kuwasikiliza mahubiri ya baba padri, kwani alizungumza sana kuhusu ndoa. Wanandoa inatakiwa muwe wavumilivu sana kwenye kila jambo ambalo linatokea na Mungu abariki ndoa hiyo. Aliongea baba padri, ambayo maneno kiukweli yani aliyokuwa anaongea niliyaweka sana akilini mwangu na sikutaka kabisa kuacha hata neno moja, kwani yote yalikuwa na umuhimu sana. Ulifika ule muda ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana pale kanisani. Si unajua tena lile tukio la kuvalishana pete pamoja na kuapa, ile ndio ndoa yenyewe. Basi nilimgeukia Juliana pale kabla hatujaanza kuelekea pale mbele, na kisha nikamwambia Juliana, Juliana, you are going to be my wife. Nilimwambia nikimaanisha kwamba Juliana, unakwenda kuwa mke wangu. Basi tulisimama pale kwenye viti na kuelekea kabisa pale kwa baba padri. Mimi na Juliana tulikuwa tunaangalia huku kila mmoja alikuwa ameachia tabasamu mwanana, yani tabasamu ambalo lilikuwa ni la furaha sana. Hakika nilikuwa nampenda Juliana na yeye alikuwa ananipenda sana. Yani mpenzi msikilizaji, Juliana alikuwa ananipenda sana. Basi baba padri akaanza kutuuliza maswali mimi na Juliana. Bwana Julius, umekubali kumwoa Bi Juliana awe mke wako wa ndoa? Padri aliuliza. Ndiyo, nimekubali, nilijibu kwa kujiamini sana. Je, upo tayari kuishi naye katika shida na raha? Padri aliniuliza. Ndiyo, nimekubali, nami nilijibu. Padri kiukweli aliniuliza maswali mengi sana na kisha akamgeukia Juliana ili aweze kumuuliza maswali kama ambayo aliyokuwa ameniuliza mimi. Hata mimi nimekubali, alisema Juliana. Yani hilo ndio lilikuwa jibu kutoka kwa Juliana kila swali alilokuwa akiulizwa pale na baba padri. Kiukweli watu walipiga kelele sana, yani walipiga makofi pamoja na vigelegele huku akishangilia baada ya kusikia majibu ya Juliana. Hakika ilikuwa ni siku nzuri sana kwa sababu yani kila mmoja alikuwa ameapa kwa namna yake. Yani tulikuwa tumeapa kwamba hatuwezi kuachana katika shida na raha, mimi na bibi Juliana. Mimi Julius naapa kwamba nitampenda mke wangu na kumheshimu na nitashirikiana naye katika jambo lolote jema. Sitoweza kuachana mpaka kifo kitapotutenganisha. Nilimaliza kuongea na kelele zilikuwa nyingi sana kabisa, yani watu walikuwa wanashangilia sana baada ya mimi kuzungumza maneno yale, yani hayo yalikuwa ni maneno ya viapo. Juliana naye aliapa kama mimi ambavyo nilivyokuwa nimeapa, na tukawa tunasubiri tu tukio moja la kuvalishana pete, yani mimi na Juliana tuweze kuvalishana pete pale na kuvisha pete hii iwe kama ishara ya kufunga pingu na wewe leo ndio unakuwa mke wangu halali Juliana. Nilimwambia Juliana. Basi ninyanyua mkono wa Juliana wa kushoto na kuanza kuipeleka pete ile kidoleni. Lakini ghafla ile pete ilidondoka chini, kitu ambacho kiliwaacha watu midomo wazi, na sio watu peke yao, hata mimi mwenyewe.
Lakini msimamizi wangu aliokota ile pete na kunikabidhi tena. Ila tukio la kushangaza ni pale pete ambapo ilikuwa inaonekana ndogo kabisa katika kidole cha Juliana, na wakati pete ile tulikuwa tayari tumeshajaribisha na ilikuwa inaingia vizuri kabisa. Basi mwanaume, kwa kuwa nilikuwa nampenda sana Juliana na sikutaka mambo yale yaweze kuahirishwa, nilichukua pete ile na kuilazimisha kuingiza katika mkono wa Juliana. Na kweli Mungu alikuwa upande wangu. Basi pete ile iliingia katika kidole cha Juliana. Watu walipiga makofi na vigelegele, na baada ya kumvisha Juliana pete ile, Juliana naye alikuwa amechukua pete na kuanza kunivisha, lakini pete ile wala haikupata ugumu wowote, bali iliingia vizuri kabisa katika kidole changu. Hakika ni mpenzi msikilizaji, sijui nisemeje. Laiti kama ningekuwa najua nisingelazimisha pete ile iweze kuingia katika kidole cha Juliana. Sikujua kabisa kwamba nalazimisha matatizo yaweze kuingia katika maisha yangu. Nilimpenda Juliana naye alinipenda, lakini sikujua kama mbeleni angekuja kuwa hivi Juliana. Hakika bado inaniuma sana mimi Julius. Basi misa iliisha ni mida saa 12:30 na sasa ukawa muda wa kuelekea ukumbini. Matarumbeta yalipamba moto, yani kama tunavyojua pale nje ya kanisa, muda watu ambao walikuwa tayari wanatoka pale kanisani na tayari wameshakula kiapo, tayari washavalisha na pete, yani inamaanisha kwamba ndoa ilikuwa tayari imeshafungwa. Kilichokuwa kinabaki pale ni sherehe na kwenda tu kupongezana, lakini mambo mengine yalikuwa tayari yameshaishia pale kanisani. Basi watu wakawa wanaji sasa mbua pale nje wakicheza matarumbeta, ngoma za asili nazo zilikuwa zinapiga pale. Unajua kuna wamama huwa zikiwepo kila sherehe basi hawakosekani, na wanatoka kijijini, atakosa hela ya kujitibu kuelekea hospitali, lakini akisikia sherehe we lazima apande gari hata kama anatokea Mbeya. Basi nao walikuwa wamefika pale, na unajua watu vijijini, basi ngoma zilikuwa zinapigwa, matarumbeta. Hakika ilikuwa ni siku nzuri sana, yani pale kila mtu alishangilia, yani kuna wapo walikuwa wameshangilia pale Kidon na wapo walikuwa wameshangilia pale, yani kwa sababu tu walikuwa wametoka katika maeneo yao hayo, yani ya hali ya chini, lakini walifurahi sana sana sana, ni kila mmoja alikuwa amefurahia kwa nafasi yake. Basi tulipandishwa kwenye kigari cha farasi na kuelekea ukumbini. Hakika nyuso zetu zilikuwa na furaha sana, yani mimi na Juliana tulikuwa na furaha sana, na tulitumia wasaa huo kuweza kuwapungia watu mikono kila ambapo tulipokuwa tunapita. Hakika tulipendeza sana. Nakupenda sana mke wangu, nilimwambia Juliana. Julius, hata mimi nakupenda pia, na sasa hivi wewe ni mume wangu, alisema Juliana. Tuliongea mambo mengi sana na mke wangu Juliana mpaka tulipofika pale ukumbini na kupelekwa kwenye chumba kimoja cha siri ili kuweza kuwaacha wageni waalikwa waweze kuingia pale ukumbini. Jamani wageni waalikwa, tunaomba muwe watulivu kwani muda wa maharusi wetu kuingia ukumbini tayari umeshafika, alisema MC. Tuliinuka pale tulipokuwa tumekaa na kuanza kuelekea ukumbini. Tulipita kwenye red carpet huku watu wakiwa wamesimama wakiwa wanapiga makofi na kushangilia kwa furaha. Hey, bila kujua kwamba walikuwa wanashangilia matatizo yangu, matatizo ambayo yamesababisha mpaka leo hii niweze kusimulia mkasa wangu huu. Hakika inaniuma sana mpenzi msikilizaji. Sikujua zile tabasamu ambazo zilikuwa zinatoka katika midomo ya watu muda ule zingeweza kunigeukia hapo mbeleni. Hakika inaniuma sana. Hata kama ningekuwa najua ambalo linatokea mbele yangu, nisingethubutu hata kujua na huyu mwanamke nyoka. Kwani alichonifanyia sidhani kama nitaweza kumsamehe, japo tumeambiwa tuweze kuwasamehe, lakini siwezi kumsamehe Juliana. Na hapa sitoweza. Sitoweza kabisa. Basi mimi na Juliana tulikuwa tunaingia ukumbini huku tukiwa tunasindikizwa kwa mziki mororo sana mpaka pale sehemu ambapo ilikuwa ni sehemu kwa ajili yetu sisi kukaa, lakini hatukuweza kukaa kwani tulikuwa tumesimama tu ili kusikiliza kwamba MC anaweza akatuambia vipi kama tukae au tuendelee kusimama. Kiukweli matukio ya harusi yalikuwa yanakwenda vizuri sana, lakini tukio ambalo lilikuwa limesikitisha watu wengi sana ni kutokuwepo kwa wazazi wa Juliana katika sherehe ile.
Hakika ilikuwa inauma sana kwa sababu hakukuwa na ndugu yeyote wa Juliana, yani zaidi ya watu wa upande wangu. Ila akikuharibika kitu, kwa sababu wazazi wangu nao walikuwa wamesimama kwa upande wangu pamoja na upande wa binti Juliana, kwa sababu wao ndio walikuwa wamemlea kwa kipindi kirefu zaidi. Mimi kama baba mdogo wa Julius nimeshaandaa fungate lao litakuwa katika visiwa vya Komoro, alisema baba yangu mdogo. Na wakati wa muda wa zawadi ulipokuwa umefika pale ukumbini, mimi nitatoa kiwanja kimoja kilichopo Mbezi ili wakajenge pale, alisema baba yangu mkubwa. Na kiukweli yani hii ndugu wa baba yangu sio kama hawakuwa na uwezo, hapana, walikuwa na uwezo mkubwa sana. Yani nao walikuwa ni tuseme kwamba familia yetu ilikuwa imetawaliwa na watu kidogo wenye uwezo mkubwa sana. Kila mtu alitoa ahadi zake pale na ili mradi sherehe ile iweze kufanikisha. Mwingine alijitokeza na kusema kwamba atanajiri kwenye kampuni yake kutokana na kitivo ambacho nilichokuwa nimechukua pale chuoni. Basi yani ilikuwa kila mtu alikuwa anataja kile kitu ambacho alihisi kwamba anaweza kutufanyia mimi na binti Juliana. Sherehe iliisha huku tukiwa tumepata zawadi nyingi sana kama kiwanja, sijui mifuko ya simenti, mabati pamoja na vitu vingine vingi sana. Ila baba yangu alinipa zawadi ya Biblia kama mwongozo kwenye maisha yangu. Lakini nilipokuja kufungua Biblia ile nilikuta hundi, yani nazungumza cheki ya shilingi milioni 25 katika Biblia ile, na hiyo ilikuwa ni kama zawadi kwangu. Hakika nilifurahi sana kwa support ambayo nilikuwa nimepata kutoka kwenye harusi yangu ile, kwani sikutegemea kama mambo yatakuwa yanakwenda namna ile. Basi kutoka ukumbini na kuelekea hotelini ili kesho yake tuweze kuanza safari ya kuelekea huko Komoro kama baba yangu mdogo alivyokuwa ametuambia. Hakika ilikuwa ni siku nzuri sana, na huo ndio ulikuwa usiku ambao mpenzi msikilizaji, yani ndio nilikuwa ni tuseme nakula tunda la Juliana kwa halali kabisa. Yani alikuwa ni mke wangu na sikuwa naiba, bali niliweza kufanya kile kitu ambacho ni halali kabisa kwangu. Kesho yake ilipofika, tulianza kweli safari ya kuelekea huko Komoro kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo fungati ambayo baba yangu mdogo alikuwa ameshatuandalia hoteli kwa ajili ya kufikia huko na sehemu nyingi kwa ajili ya kuelekea kuenjoy. Nakumbuka tulikaa Komoro kwa muda kama wa wiki 2 hivi. Hakika tulikuwa tumefurahi sana na tulikuwa tumestarehe sana. Kwa hiyo ilikuwa natakiwa tuanze kurudi tena nchini Tanzania kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu pale. Tulirudi nchini Tanzania na kufikia nyumbani kwa wazazi wangu kwanza, mpaka siku baba yangu aliponiita na kuniambia kwamba nikahamie kwenye nyumba yake moja ambayo alikuwa amejenga maeneo ya Kimara. Yani aliniambia hivyo kwamba ili nikija kuhamia kwenye nyumba yangu ni pale itakapokuwa tayari imeshakwisha kabisa. Ni unajua baba yangu mkubwa alikuwa amenipa kiwanja, kwa hiyo kujenga sio jambo la siku moja. Kwa hiyo ni lazima kwanza upate sehemu ya kujihifadhi, na ndio maana baba yangu alinipa sehemu ya kujihifadhi maeneo ya Kimara ili nyumba yangu tu itakapoisha kuijenga basi na mimi niweze kuhamia huko. Basi kwa kuwa baba yangu alikuwa amezungumza maneno hayo, basi mimi na mke wangu Juliana tulianza kuishi kwa amani kabisa katika nyumba yetu hiyo. Kila mmoja alikuwa anamheshimu mwenzake na kumpenda. Ndoa yetu ilikuwa nzuri sana mpaka mwenyewe nikawa najisikia raha sana kumuoa Juliana, kwani alikuwa ananipenda sana. Mume wangu, mbona umechelewa sana leo? Juliana alikuwa anaongea ni kila siku nikiwa nachelewa kutoka kazini, na hata kama nilikuwa nimechelewa dakika 5 tu, Juliana ilikuwa ni lazima aulizie. Hakika ndoa ilikuwa changa na ilikuwa inapendeza sana, ni mbele ya binadamu pamoja na mbele za Mwenyezi Mungu. Mapenzi ya Juliana kwangu yalikuwa ni hayafanani na kitu chochote, nami nilikuwa nampenda sana mke wangu kuliko kitu chochote katika maisha yangu, kwani ndio alikuwa ni kila kitu kwa wakati huo. Hakika mapenzi ni upofu. Nilimpenda sana Juliana. Nilikuwa nikitaka kuweka usigeli, lakini Juliana alinikataza kabisa na kuniambia kwamba ausigeli wa nini wakati kila kitu atakuwa anakifanya yeye. Hapo ndipo nilikuwa nazidi kumpenda mke wangu. Na hapo kidogo nikumbushe mpenzi msikilizaji wa simulizi hii. Tunapokuwa kwenye mambo ya mahusiano kama hivi, na hasa kwa sisi watu wa ndoa, kuna kama familia sio kubwa sana, na mama labda anakuwa ana kazi labda hajaajiriwa au hana biashara yoyote, Kuna vitu inatakiwa huwa unamfanyia mume wako. Kwa mfano kwenye kazi, kwa mfano za kupika, sijui kufua, sijui kupasi. Hizo ni shughuli ambazo inatakiwa ufanye mama kama mama, hata kama utakuwa umemweka msaidizi pale nyumbani. Sio eti chakula kanda usigeli, pasi kapiga usigeli, kufua kafua usigeli, chumbani kwako kasafisha usigeli. Wewe unategemea huyo usigeli atakuja kumchukua kumsafisha na huyo mumeo? Jichunge. Tunakupa na elimu ya bure. Kwa hiyo kama unapata nafasi ya kuweza kumhudumia mumeo, ni vyema kabisa kumhudumia wewe kama wewe, hata kama una dada wa kazi pale nyumbani kwako bwana, asikudanganye mtu. Chakula cha mke kinanoga. Ila swala mke wangu kutokuwa na kazi kikweli sikulipenda, kwani mke wangu alikuwa na elimu ya kutosha. Nikaamua kumfungulia ofisi yake ya wanasheria wa kujitegemea. Mwanzo ulikuwa mgumu, ila kadri siku ambavyo zilivyokuwa zinazidi kwenda, basi alikuwa anapata wateja wengi sana katika ofisi yake, na kitu ambacho kilichokuwa kimeongeza kipato katika familia yetu. Mume wangu, asante sana kwa kunifungulia ofisi, kwani sasa napata wateja wa kutosha katika ofisi yetu ile, alisema mke wangu Juliana. Nashukuru kusikia hivyo, ila kwa sasa tunahitaji msaidizi wa ndani, kwani kazi ni nyingi sana na hautoweza kuzimudu peke yako, nilimwambia Juliana. Sawa mume wangu, basi alinijibu mke wangu. Tulimtafuta mdada wa kazi ambaye alikuwa anasaidia kazi za pale nyumbani, kwani kila mtu alikuwa busy sana na kazi zake. Mwaka ulikatika bila ya kuwa na mgogoro kwenye familia yetu, kwani kila kitu kilikuwa kinakwenda sawa. Mke wangu, niliita siku moja tukiwa tunapata chakula cha usiku pale nyumbani. Be mume wangu, aliitika Juliana. Mke wangu, nahitajika kwenda kusoma nje ya nchi baada ya kupewa ruhusa na ofisi na kwenda kusoma masters, nilimwambia Juliana. Ah, unakwenda kusoma nchi gani? Juliana aliniuliza. Naelekea nchini Uingereza, nami nilimjibu, na kiukweli yani sikudhani kama Juliana alikuwa anafurahia safari ile, hakupenda kabisa. Kwa hiyo mimi unaniacha na nani mume wangu? Aliniuliza Juliana. Usijali mke wangu, sitokuacha muda mrefu, ni kama mwaka mmoja hivi nitakuwepo huko na nitakuwa nakumbuka kila siku mke wangu, nilimwambia Juliana. Sawa, lakini kwa kweli sijapenda, nitabaki mpweke sana, aliongea Juliana kwa unyonge sana. Basi mipango ya safari ilifanywa kwa kasi sana mpaka siku ya siku ambayo ilikuwa imefika kwa ajili ya mimi kuelekea huko nje ya nchi. Nilibeba begi langu na kupakia kwenye gari huku nikiwa nimesindikizwa na mke wangu Juliana. Yani Juliana alinisindikiza mpaka airport. Baby, baki salama na tambua kwamba nakupenda sana mke wangu, sioni cha kufananisha na wewe, nilimwambia Juliana wakati nikiwa najiandaa kwa ajili ya kwenda kupanda ndege ili niweze kuondoka nchini Tanzania na kuelekea nchini kule Uingereza. Safiri salama mume wangu, na hata mimi nakupenda sana na nitajitunza mpaka utakaporudi, ila naomba tu tunawasiliana kila siku, usije kanisahau please, na kuomba, alisema Juliana ni kwa upole sana. Hakika roho ilikuwa inaniuma sana kumwacha mke wangu pale nyumbani, na ila sikuwa na jinsi kwa sababu ndio ilitakiwa hivyo. Nilimbusu Juliana na kuondoka kuelekea kwenye ndege ambayo niliyokuwa natakiwa kuipanda. Nilimwacha Juliana pale na nilikuwa nampungia mkono mpaka alipokuwa amepotelea katika upeo wa macho yangu. Sikujua kama safari hiyo ndio ilikuwa safari ya mwisho ya mimi kupata upendo kwa mke wangu Juliana, na sikujua kama huyo ndio ulikuwa mwisho wa mimi kukaa na Juliana na kuishi kama mke na mume tena. Kwani ndio ilikuwa siku ya mwisho kwa mimi kuongea na mke wangu mpaka machozi yamtoke namna ile. Yani Juliana alilia sana siku ile, na busu ambao nilikuwa nimempiga pale ndio lilikuwa busu langu la mwisho kwake. Kama ningelijua nisingeondoka nchini Tanzania. Naam, ni kukumbushe kwamba tunaendelea na simulizi yetu hii ya Kwa Nini Juliana, ila ninapenda nikwambie kwamba Usiache kubonyeza neno subscribe, kubonyeza tu neno subscribe kwa ajili ya kupata notification, na vile vile tu unaweza ukamwalika mwenzako ili na yeye awe mfuatiliaji wa simulizi zetu hizi. Ruksa kudownload, ruksa kuzisambaza, ni wewe tu kushare kokote, unaruhusiwa kabisa kabisa kabisa, ila usikopi na kuifanya kwamba simulizi hii ni ya kwako. Sheria itakufunga kia Mungu, nakwambia kweli. Basi tuendelee na simulizi yetu hii ya Kwa Nini Juliana, na hii ni sehemu ya 6, yani bado tupo katika sehemu ya 6 ya Kwa Nini Juliana. Tusonge mbele ili tuweze kujua ni kwa nini Julius alikuwa analalamika tu pale alipokuwa amemwacha Juliana, na yeye akanasema kwamba eti hey, let kama angejua asingeenda safari hiyo. Let kama wangejua wasingeacha kusikiliza simulizi hii. Ndege iliacha ardhi ya Tanzania na kuanza kupotelea hewani. Ndani ya ndege nilibahatika kukaa na mdada mmoja ambaye kwa mahojiano kwamba alisema yeye anatokea nchini Tanzania kama mimi, na yeye alikuwa anaelekea katika chuo ambacho mimi ndicho nilichokuwa naelekea kusoma. Kiukweli nilifurahi sana kumpata mtu huyo na tulipiga stori nyingi sana. Yule dada alikuwa ni dada mzuri, ila kiukweli kwa sababu nilikuwa nampenda sana mke wangu Juliana, sikutaka hata kabisa kumwazia katika mawazo yangu, ila nilipenda tu awe rafiki yangu. Nilikuwa nampenda sana mke wangu kuliko kitu chochote kwenye maisha yangu. Nilitamani sana niweze kugeuza nchini Tanzania ili niweze kukaa na mke wangu, lakini nilihisi kwamba itakuwa sio jambo la busara kwa sababu ilitakiwa niende tu kumalizia masomo yangu. Baada kama ya muda kidogo tulifanikiwa kufika nchini Uingereza na kufuata taratibu zote ambazo zilikuwa zinahitajika pale. Tulielekea pale chuoni kwa ajili ya kuanza masomo na kila mmoja alikuwa amepewa chumba chake kwa ajili ya kuishi pale mpaka pale atakapokuwa amemaliza masomo yake. Hakika nilifurahi sana kuanza masomo yangu pale nchini Uingereza, na nilikuwa nampigia mke wangu mara kwa mara kumjulisha kwamba naendelea vizuri, na vile vile nilikuwa natamani sana kujua hali yake. Lakini mambo yalianza kubadilika baada ya miezi 6 kupita. Mambo yalibadilika kwa sababu nilikuwa sipigiwi simu mara kwa mara, na hata muda mwingine nilipokuwa nampigia simu, simu yake ilikuwa inatumika hata kama ilikuwa ni saa 6 za usiku. Wasiwasi ulianza kunitanda kwa sababu simu yake ilikuwa haipatikani na ilikuwa inapita hata wiki nzima, yani simu yake muda mwingine unakuta tu inatumika. Ni kila nilipokuwa nampigia simu nilikuwa namkosa kabisa mke wangu. Hakika roho ilikuwa inaniuma sana na nilijitahidi sana kujipa moyo kwamba labda atakuwa na kazi nyingi sana ambazo zitakuwa zimembana. Lakini hata kama na kazi zinambana, kwa nini ashindwe hata kunijulisha hata kidogo? Hakika nilikuwa najiuliza maswali mengi sana peke yangu. Sio siri nilikuwa nakosa lana. Ilipita mwezi bila hata kuwasiliana na mke wangu. Mawazo machafu yalianza kupita katika akili yangu, lakini sikutaka kuyawekea maanani kwani yanaweza kuharibu ndoa yangu, na ukicheki ndoa yangu ndio kwanza ilikuwa changa. Kaka Julius, mbona unaongea peke yako? Aliniuliza yule dada ambaye tulikuwa tumetoka naye nchini Tanzania, ambaye anajulikana kwa jina la Beatrice. Nipo kawaida dada yangu, wala hakuna tatizo, nilimwambia Beatrice. Hapana, naomba usinifiche, mimi ndio mtu wako wa karibu kwa sasa na naweza kubeba mzigo wowote kuhusu wewe, kwa hiyo kunificha mimi ni sawa na kukataa msaada wangu, alisema kwa upole sana binti huyo. Nilimwangalia sana yule dada ambaye alikuwa ni mzuri sana na vile vile alikuwa na heshima sana machoni pa watu, kwa sababu hata mavazi yake ambayo aliyokuwa anayavaa kiukweli alikuwa ni mavazi ambayo ni heshima sana. Dada Bite, mke wangu ndio ananichanganya sana, nilimwambia dada yule. Ah, anakuchanganya na nini tena? Aliniuliza dada Bite. Huwezi amini, mwezi sasa kila nikimpigia simu yake naambiwa kwamba inatumika na muda mwingine huwa hapatikani, nilimwambia yule dada. Umejaribu kupiga kwenye simu ya nyumbani? Aliniuliza dada yule. Hapo kidogo alinifumbua macho, kwani sikuwa na wazo hilo katika kichwa changu na ilitakiwa nipige simu pale nyumbani kwangu na hata ikiwezekana niweze kuongea na dada wa kazi ili aweze kuniambia kwamba dada yake kwa nini apokee simu yangu. Asante sana dada, hilo wazo ni zuri sana kwani nilikuwa sijalifikiria kabisa, Nilimwambia, na kweli nilitakiwa kufanya hivyo. Basi fanya hivyo alafu utakuja kuniambia, alisema Beatrice. Asante sana kwa ushauri wako, nilimwambia Beatrice. Beatrice basi aliinuka pale na kuelekea chumbani kwake na aliniacha pale peke yangu. Nilichukua simu yangu na kuanza kupiga katika simu ya pale nyumbani kwangu. Halo, sauti ya kike ilinijibu. Halo, unaongea na baba mwenye nyumba hapa, Mr. Julius, nilisema baada ya simu ile kupokelewa. Kaka Julius, za masiku, alinisalimia binti huyo ambaye ndio alikuwa anaongea katika simu ile. Nzuri tu, vipi hapo nyumbani, ni wazima? Nilimuuliza kwa sababu nilishajua fika kwamba yeye aliyekuwa anaongea pale alikuwa ni dada wa kazi. Ah, mimi ni mzima kaka, alisema binti yule. Mbona umejitaja peke yako, kwani mke wangu hayupo hapo nyumbani? Niliamua kumuuliza. Kaka, nina wiki ya pili dada sijamuona. Na hata nikimpigia simu yake apokei, na kuna muda mwingine huwa hapatikani kabisa, alisema yule dada wa kazi. Atakuwa amekwenda wapi? Nilimuuliza swali hilo na kiukweli nilikuwa nimeshangaa sana kwa sababu hata nyumbani kwangu mke wangu hajarudi, atakuwa amekwenda wapi au atakuwa amepatwa na matatizo? Kiukweli niliogopa sana. Yani hata wewe mpenzi msikilizaji, sidhani kama ungeacha kuogopa eti unaambiwa kwamba mke wako ana wiki ya pili hajarudi pale nyumbani. Hakika niliogopa sana, niliogopa sana. Hata sijui, lakini kipindi cha mwanzo alikuwa anakuja na watu tofauti tofauti hapa nyumbani na wengi wao walikuwa ni wanaume wa kizungu, alisema binti huyo ambaye ni dada wa kazi pale nyumbani. Ah, walikuwa wanakuja kufanya nini? Kiukweli nilimuuliza, na nilimuuliza kwa sababu nilikuwa nimeamaki sana. Mimi sijui, ila alikuwa anasema kwamba anafanya nao kazi, alisema binti yule. Sawa, nitajaribu kumtafuta, nilisema huku nikikata simu ile. Kiukweli mawazo yalianza kunijia kichwani mwangu na sikujua nini kimemkumba mke wangu mpaka hajarudi nyumbani kama wiki ya pili sasa. Nilijaribu sana kumpigia simu yake lakini alikuwa hapatikani, na nilipojaribu kupiga tena baada kama dakika 10 hivi ikawa inapatikana. Alo, ilisikika sauti ya mwanaume ambayo ndio ilikuwa imepokea simu ile. Naomba kuongea na mwenye simu tafadhali, nilimwambia kwa jazba kubwa sana. Mbona bila hata salamu, huoni kama unaharibu starehe za watu? Sauti ile ilisema, na kiukweli yani nilikuwa nimeamaki sana ni nani ambaye alikuwa anazungumza. Nilitamani kuzimia kwani sikutegemea kabisa kukutana na dharau ya namna ile, kwamba nilisikia sauti ya kama ya mke wangu hivi ikiwa inauliza, na kweli yani ilikuwa ni sauti ya mke wangu. Baby, kwani nani anapiga simu? Iliuliza sauti hiyo. Kuna namba mpya ndiyo inapiga na inaonekana inatokea nje ya nchi, kwani hata kodi zake ni tofauti kabisa na Tanzania, alijibu yule mwanaume. Mungu wangu, asije kuwa ni Julius huyo, alisema yule mwanamke, na kiukweli alikuwa ameamaki sana. Mimi sijui, labda uongee naye, alisema yule mwanaume, na huku akiwa anamkabidhi simu ile. Alo, sauti ya mke wangu ilisikika. Alo mke wangu, nami nilimjibu. Unasemaje? Hilo ndilo lilikuwa swali la kwanza kabisa kuulizwa na mke wangu. Hakika sikutegemea swali kama lile, na kiukweli yani nilishangaa sana kuulizwa swali kama lile. Yani unasemaje wakati mimi nilikuwa nimempigia simu? Ah, mbona ulikuwa upatikani kwenye simu? Niliamua kumuuliza na kupotezea kabisa yani swala la lile neno kuniambia kwamba eti nasemaje. Nilikuwa na mishemishe zangu ndio maana sijakutafuta, alisema mke wangu. Mishemishe mpaka unasahau kabisa kurudi nyumbani kwako? Nami nilimuuliza, nani amekwambia kwamba mimi sijarudi nyumbani? Mke wangu aliniuliza na alikuwa anafoka sana. Yani kiukweli Juliana alikuwa amebadilika sana na sikutegemea kabisa kama Juliana angeweza kunijibu vile. Yani asingeweza kunifokea kile kipindi cha mwanzo, lakini sasa hivi alikuwa anafanya vile. Hakika Juliana alizidisha dharau. Ah, basi yaishe, ila baadaye nitakutafuta ili tuweze kuongea vizuri mke wangu, nilisema kama mwanaume, na kiukweli roho ilikuwa inaniuma sana. Ah, baadaye siwezi kupata muda wa kuongea na mtu yoyote kwani nitakuwa busy sana kazi zangu, mke wangu alisema. Yani naweza nikasema ni mke wangu, lakini kwa sasa Juliana na yale maneno ambayo alikuwa ananijibu, sidhani kama alikuwa anastahili kuitwa mke wangu. Hakika Juliana alikuwa amebadilika sana mpenzi msikilizaji. Roho ilikuwa inaniuma sana na mke wangu alikuwa anajibu kwa vile alivyokuwa anajisikia, ni kiasi kwamba nilikuwa napatwa na hasira sana. Ila hasira kubwa ambayo alikuwa anaitumia mke wangu ni kule mimi kumpenda sana. Yani nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampenda sana. Sikutamani kabisa niweze kumuudhi mke wangu Juliana. Kwani nitamani kumaliza chuo na niweze kurudi nyumbani kwetu niweze kuongea na mke wangu ana kwa ana, kwa sababu kwenye simu alikuwa hanielewi kabisa. Kumbuka mimi ni mume wako wa ndoa na unapaswa kunisikiliza. Nilikuwa namwambia Juliana, hata kama wewe ni mume wangu wa ndoa, ninapofanya mambo yangu sitaki niingiliwe, kwani ndoa ni roho, mpaka ikivunjika nitakufa. Juliana aliuliza kwa nyodo sana, ni maneno yake yalinipa uchungu sana moyoni mwangu mpaka nikaamua kukata simu ile. Nilitamani sana kuwajulisha wazazi wangu, lakini niliogopa, kwani mama yangu alishaniambia mwanzoni kwamba yule mwanamke alikuwa hanifai. Yaani kiukweli roho ilikuwa inaniuma sana, hata kama nilikuwa ni mwanaume, lakini kweli nilidondosha chozi. Hapana, nitapigana mwenyewe mpaka niweze kujua mwisho wake utakuwa ni nini, nilijisemea mwenyewe. Kiukweli mpenzi msikilizaji, mawazo yalikuwa yananitafuna sana, ni kiasi kwamba nikaanza kukonda kidogo kidogo. Mtu pekee ambaye alikuwa ananifariji ni yule mwanamke ambaye nilikuwa naye karibu, ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Beatrice. Kweli alikuwa ananipeleka sehemu tofauti tofauti ili niweze kupunguza mawazo yangu kila nilipokuwa yani namuwaza mke wangu. Ila kitu kingine ambacho kilichokuwa kinaniuma, kila nilipokuwa napiga namba ya mke wangu ilikuwa haipatikani. Kwa hiyo sikuweza kabisa kuongea naye tena. Beatrice, huyu mwanamke sijui amekuwaje. Nilikuwa namwambia Beatrice siku moja ambayo tulikuwa matembezeni, kwani amekuwaje? Aliniuliza Beatrice. Basi nilianza kumhadisia Beatrice tangu siku ya kwanza kabisa nakutana na Juliana, ambaye hata wewe mpenzi msikilizaji tayari historia hiyo ulikuwa unaifahamu. Beatrice aliguswa sana na historia ya Juliana. Kikweli alikuwa ananiangalia na alikuwa ananionea huruma sana. Ila alichoniambia Beatrice kwamba natakiwa kuwa mvumilivu mpaka pale nitakaporudi nyumbani ndio niweze kufuatilia hayo mambo vizuri. Kiukweli alinishauri mambo mengi sana na alinishauri ni vitu vingi sana. Si unajua tayari ni love stress ilikuwa imetanda katika kichwa changu. Kiukweli roho ilikuwa inaniuma sana na nilikuwa ninashindwa hata ni kitu gani cha kufanya, na bora hata mke wangu angekuwa anapatikana basi ningeweza hata kumbembeleza kwenye simu niweze kuzungumza naye. Lakini ndio hivyo, alikuwa hapatikani, na mara ya mwisho alikuwa ni anaongea na alikuwa na mwanaume. Hakika nilikuwa na mawazo mengi sana. Asante sana Beatrice kwa busara zako, nilimwambia Beatrice. Wala usijali, nipo kwa ajili yako, Beatrice alisema. Basi siku nazo zilikuwa zinakatika na kipindi cha kufanya final examination kilikuwa tayari kimeshafika na tulikuwa kwenye maandalizi. Siku moja nikiwa najisomea ndipo mama yangu aliponipigia simu na kuniambia kitu ambacho kiliniogopesha sana.
Mwanangu, nakuomba urudi Tanzania uje kumwona yule nyoka wako anavyofanya. Nasikitika sana kwa nilikwambia mapema sana lakini hukunisikiliza mwanangu.
Aliongea mama yangu kuwa akiwa analia sana. Nyoka yupi tena mama? Nilimuuliza na nilikuwa nimeamaki sana.
Si huyu mkeo. Wewe ukirudi Tanzania nitakwambia kila kitu na utayamini maneno yangu kwani utajionea kwa macho yako mwenyewe,
alisema mama. Na mama alikuwa ananitisha sana kiukweli. Niliogopa sana. Simu ilikatika na huku mama yangu akiwa ameniacha kwenye lindi la mawazo sana. Akili ya kurudi Tanzania mapema zilianza kupamba moto kichwani mwangu na nilianza kuandaa hadi nguo zangu ili niweze kurudi nchini Tanzania. Julius, unataka kwenda wapi? Beatrice aliuliza baada ya kunikuta nikiwa napanga vitu vyangu kwa ajili ya kurudi nchini Tanzania, kwa sababu sikutaka kabisa kuishi tena katika nchi ya Uingereza na ukicheki familia yangu huko, yani mambo yakiwa vurugu vurugu, yani nilikuwa sielewi kabisa. Nataka kurudi nyumbani, nilimwambia Beatrice. Please, usifanye hivyo tafadhali, subiri mpaka umalize mitihani yako kwani utakuwa umepoteza muda mwingi bure, Beatrice alisema huku akiwa tayari ameshaanza kunipokonya baadhi ya nguo zangu ambazo tayari nilikuwa tayari nimeshaanza kuzipanga katika begi langu. Beatrice aliongea maneno mengi sana yenye busara kiasi kwamba nikaanza kumuelewa.
Maneno aliyokuwa anaongea Beatrice yalikuwa ananipa moyo na kuniongezea nguvu pia. Siku nazo ziliendelea kusonga mbele na tukafanikiwa kumaliza mitihani yetu salama kabisa. Sasa Julius, unaweza kurudi nchini Tanzania, alisema Beatrice, na alikuwa akiongea huku akitabasamu. Beatrice alikuwa na sura nzuri sana, binti wa Kiafrika, natural beauty. Hakika alikuwa ananipa moyo sana. Basi mipango ya safari tuliifanya fasta na mpaka siku ya safari ilipowadia. Wakati tupo airport tulikuwa tunasubiri tuingie kwenye ndege, mara simu yangu ilianza kuita. Alo, nilisema baada ya kupokea simu hiyo. Alo, natumaini naongea na Bwana Julius, sauti ya kiume iliuliza. Ndiyo, kuna nini kwani? Niliuliza, na kiukweli nilishangaa sana kwa sababu hata sauti ile ilikuwa ni ngeni kwenye masikio yangu. Naomba uwe mvumilivu kwa hili ambalo ninalotaka nikwambie, alisema mtu huyo. Kitu gani unataka kuniambia kwani? Mbona unanitisha hivyo? Nilimuuliza, na kweli nilikuwa nimeamaki sana. Julius, familia yako, namaanisha ni baba yako, mama yako pamoja na wadogo zako wamepata ajali ya gari na inavyosemekana wote wamefariki dunia, alisema mtu huyo. Na kiukweli nilishuka sana mpenzi msikilizaji, sikutegemea kupata taarifa ile, japokuwa sikuwa na uhakika nayo, lakini kweli iliniuma sana. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya sita ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Kwa Nini Juliana. Je, hiyo taarifa ambayo amepata Julius ni kweli imetokea? Yaani wazazi wa Julius wamefariki dunia kwa ajali kama ambavyo Julius alivyokuwa amepewa taarifa hiyo? Hey, Juliana tayari ameshabadilika. Wewe unadhani kitu gani ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Kwa Nini Juliana? Usiache kuachia komenti yako hapo chini, na komenti zako tutakuwa tunazisoma katika vipande ambavyo vitakuwa vinafuata. Kwa hiyo usiache kuweka komenti yako hapo chini, weka neno lolote, pongezi, sijui nini, weka neno lolote ili tuweze kusoma komenti yako katika story ambayo inafuata. Ulikuwa nami Bwana Victor Dismas ambaye ni mtunzi pamoja na msimuliaji wa simulizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipande hiki. Basi niseme asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye na siku njema.